Kwa hatua ambazo Diamond Platnumz anazipiga kwenye muziki wake na kujaribu kuipeperusha bendera ya Tanzania, East Africa na Swahili Nation kiujumla, nadhani kwamba kumekuwa na mjadala kwamba Diamond anastahili kupewa heshima kwa kiwango chake tofauti na wasanii wengine. Wengine wakawa wanatoa hoja kwamba anahitaji sanamu lake, wengine kwamba anahitaji kuwa kama nembo ya taifa na vitu kama hivyo hapo. Lakini baada ya Diamond Platnumz ameonyesha hajali kile anachokiita kutopewa heshima anayostahili licha ya kuwa mafanikio yake ni makubwa kwenye muziki wa Afrika. Kauli yake imetokana na maoni ya shabiki mmoja ambaye alionekana kumtetea na kumpongeza juhudi zake kimuziki. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, shabiki samani ambaye anajulikana kama Rotmic241 aliandika hivi: watoto wa TZ wanakuchukulia poa sana, ila hawajui kuwa unatubeba sana kimziki Bongo. Unajua mnyama Simba, na kuweka emoji za fire nyingi. Most subscribed YouTuber in Africa now. Shabiki bana akawa kama ametoa sifa, anajaribu tu kumweleza Diamond kwamba kuna watu wengi ambao wanamchukulia poa kwamba anachokifanya ni kitu cha kawaida, lakini anachokifanya ni kitu kikubwa sana, kumpa pia hongera na kukumbusha tu watu kwamba huyu ndio jamaa ambaye ana subscribers wengi sana Afrika, na sio Afrika, tunasema kwamba katika nchi ambazo zinapatikana kusini mwa Sahara ya Afrika. Shabiki huyo alijieleza jinsi Watanzania wengi wanavyoshindwa kutambua mchango mkubwa wa Diamond kwenye muziki wa Bongo licha ya mafanikio yake makubwa kama msanii mwenye subscribers wengi sana, si ndio? Sasa Diamond bana hakusita kujibu, alikuja kwenye comment section na akaja kumjibu huyu Rotmic24 na kumwambia kwamba hao ni mpaka ukifa ndo wanakupa unachostahili, ukisubiri heshima muda huu utangoja sana. Kikubwa fanya wajibu wako tu, alafu kula super glue, yani nyamaza. Sijui kama unanielewa. Kauli hiyo bana inaweza kuibua mjadala mkubwa mtandaoni ambapo mashabiki wengi wanaongeza maoni yao kwa hichi ambacho alikuwa amekisema huyu shabiki na pia majibu ambayo alikuwa ameyatoa Diamond kuwa amekuwa akivunja rekodi nyingi lakini bado haonekani kupewa support ya kutosha kutokana na baadhi ya Watanzania. Alafu of course kumbuka kwamba Diamond anaendelea kuwa mmoja kati ya wasanii wakubwa Afrika akiwa na mafanikio makubwa sio tu kwenye muziki bali kwenye biashara na ushawishi wa kimataifa. Diamond ambaye sasa hivi yuko zake Marekani, alichokifanya kwanza ni hatua kubwa sana, maana aliandika historia kule Manchester, London pia, lakini akavuka kuandika historia kule Marekani kwenye tamasha la Summer Jam la Hot 97 mwaka 2025. Sasa kuna vingi sana ambavyo tumezidi kuvishuhudia kwenye tasnia na vingi ambavyo tumezidi kushuhudia kwenye tour hii ambayo Diamond anaifanya kule Marekani. Sasa huyu ni shabiki ambaye yuko so concerned. Diamond ameandika na kusema kwamba kuhusiana na kupewa heshima bwana mpaka mtu ufariki, lakini kuhusiana na kwamba uko hai alafu unasubiri kwamba upewe heshima ama upewe maua yako, anasema kabisa kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Cha msingi fanya kazi yako, piga kazi, fanya wajibu wako, lakini mwisho wa siku kula glue mzee wangu, yani nyamaza tu, wacha mambo mengine yaendelee. Unamsupport Diamond kwa hiki ambacho amekisema? Na kabla hiyo pia niambie, do you think kwamba Diamond anapewa respect ambayo ana deserve, anapewa heshima ambayo ana deserve ambao kutokana na hiki ambacho anakifanya, ama anachukuliwa poa, yani kwa maana kwamba anadharaulika tu kama wasanii wengine wa kawaida? Na kama unahisi kabisa kwamba hapewi heshima, unadhani kwamba nini ambacho kinafaa kufanywa ili Diamond aheshimishwe na aonyeshe kabisa kwamba mchango wake unaonekana kwenye tasnia na sio tu Bongo, nadhani kwamba East Africa na Swahili Nation kiujumla? Maoni yako sasa.